هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ به من شر النفس إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين وبعد. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا. وروي أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إن أحب العباد إلى الله عز وجل رجل صدوق في حديثه ومحافظ على صلواته. وقال أيضا صلى الله عليه وآله وسلم: من خرج من بيته يطلب بابا من العلم شيعه 70,000 ملك يستغفرون له. صدق الله وصدق رسولنا الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeteremka katika safina ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilisifia kwa kadiri tulivyoona na tulivyoelezewa katika darasa na sehemu nyingi katika dua ambazo tulikuwa tunazisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, vipengele vingi katika dua tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiongea na sisi. Maimamu alaihim salatu wassalamu alikuwa akizungumza na sisi katika dua nyingi tofauti tofauti na nzuri mno. Tumeteremka katika safina ambalo lilikuwa limejaa fadhila nyingi mno la kumtoa mwanadamu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kumtoa sehemu iliyo nzuri, kumtoa sehemu iliyo mbaya na kumpeleka sehemu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu alitaka au alimuumba mwanadamu tangu mwanzo awe katika sehemu hizo. Tulikuwa tunasoma dua nyingi nzuri nzuri baada ya kufutari katika kila usiku wa Ramadhani. Tulikuwa tukisoma dua nyingi mno za maimamu ambazo walikuwa wakiongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia sisi wakatuhusia kushikamana na maneno hayo ya maimamu katika kipengele maarufu ambacho tulikuwa tunakisoma na kila mmoja alikuwa anakisoma au alikuwa anakisikia. Imam Zainul Abidin alikuwa akimlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua ul-iftitah akisema: ya Rabbi innaka tad'uni fauwalli ank wa tatahabbabu ilayya faatabaghadhu ilayk falam yamna'uka dhalika min arrahmati wal ihsani ilayya. Maneno mazuri imamu anamwambia Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kujutia yale mambo ambayo sio mazuri na mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia ya Rab, ewe Mola wangu, tad'uni fauwalli ank, unaniita na unanibembeleza katika mambo mazuri, lakini mimi sijali hayo mambo unayoniitia kwako. Fauwalli ank, na kuondoka au na kuacha na puuzia yale mambo ambayo unaniitia.
Watatahababu ilayya faatabaghadhu ilaik, lakini wewe unajipendekeza kwangu, lakini mimi nakufanyia maudhi, nakupa mgongo, sitaki vile unavyotaka wewe. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, ud'uni astajib lakum, ni fi'lul amr, ni kauli au ni aya ya kuamrisha. Mwenyezi Mungu amebeba dhamana ya kutujibia sisi, na wajibu wetu sisi ni kumwelekea Mwenyezi Mungu katika kila jambo, kwa sababu yeye ametokea ahadi mbele yake, ametuambia ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitakujibuni. Kwa hivyo imamu anamwambia watatahababu ilayya faatabaghadhu ilaik, na wewe Mwenyezi Mungu unajipendekeza kwangu, lakini mimi nakufanyia mambo ambayo ni ya maudhi mno, mambo ambayo hayaridhishi. Lakini mbali na yote ya kukufanyia uovu, falam yamnauka dhalika min arrahmati wal ihsani ilay, mimi nafanya maovu ya kila sampuli, mimi ni muongo, siswali swala katika wakati wake, napitisha vipindi vya swala, naona swala ni ya kawaida, kila ovu nalifanya ewe Mwenyezi Mungu. Falam yamnauka dhalik, lakini maovu yangu mimi hayazuii au hayakuzuii wewe kunifanyia huruma au kunionea huruma. Wal ihsan ilayya, unanifanyia wema kila siku, kiasi kwamba unajiona au swali swala katika wakati wake, kiasi unafanya uongo kwa yoyote yule, unamsengenya yoyote yule ambaye hayuko pamoja na wewe na grupu lako. Mbali na kufanya yote hayo, lakini ikifika mahala unasikia njaa au unahitajia kitu fulani, unaona unakipata na haujui umekipata vipi. Al-ihsani lillah, huu ni wema wa Mwenyezi Mungu ambao imamu ameuzungumza katika jahazi tulilolishuka muda sio mrefu la shahru Ramadhan, mwezi mtukufu mno. Falam yamnauka dhalika min arrahmati, maovu yangu ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakuzuii kunifanyia huruma mimi, wal ihsani ilayya, na kunifanyia wema. Kwa hivyo tumeliacha safina, tumeondoka katika duara ambalo katika hilo duara ilikuwa kuna ulinzi wa kila sampuli baina yetu na shaitani. Tulikuwa katika ulinzi wa hali ya juu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume na maimamu ametuhusia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tumeuacha, yule ambaye atafanya vizuri katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani kiasi vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha na maimamu, basi ile funga yake aliyoifunga siku 30 nzima, siku ambazo Mwenyezi Mungu amesema ni ayaman maadudat, ni masiku machache mno, basi ataingia peponi katika zile pepo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizipa majina ya kila sampuli, na miongoni mwa majina ya hizo pepo ni Babun Arrayyan, mlango wa watu waliofunga. Na Mtume anasema huo mlango ni wa kipekee mno. Ikishaisha au ikifika, Mwenyezi Mungu akifika kikomo wa kuwahesabu watu siku ya Kiyama, wataingia katika huo mlango ambao unaitwa Babu Rayyan. Huo mlango ni wa watu waliofunga na wakazifanya vizuri funga zao. Ikisha mlango ule unafungwa, hauwahusu wengine wowote. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maimamu walituhusia mno kufanya ibada kwa siri, sio tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata masiku ya kawaida. Maimamu wetu na maulama wetu wa mambo ya malezi ya kinafsi wanatuhusia mno kufanya ibada katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na masiku ya kawaida, kwa kufanya siri mno katika ibada zetu. Katika hadithi maarufu ya Imam Jafar Sadiq alayhi afdhal salatu wassalamu, anasema ikifika siku ya Kiyama, baada ya kuisha hesabu zote za watu wote za waumini, yule mmiliki au mlinzi wa mlango fulani wa peponi atawaona watu wamempita bila yeye mwenyewe kuwaona. Ikisha baada ya kuwaona wameshaingia katika pepo yako, atawaambia waihakum, mna nini nyinyi? Mbona mmepita hapa sijawahesabu wala sijawaona? Wale watu watamjibu iyyaka anna, Achana na sisi. Kwa sababu gani? Akawaambia sisi ni wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao tulikuwa tunafanya ibada zetu kwa siri mno. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuingiza katika pepo yake kwa siri, yeyote yule hawezi kutuona. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani na masiku haya ya kawaida, maimamu ametuhusia mno kila mmoja kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, sio kwa siri tu, na kwa adabu na kutekeleza zile ibada zake zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhusia na maimamu alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Na maulama wetu wa mambo ya malezi ya kinafsi wanatuambia ya kwamba pindi mtu unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mola wako aliyekuumba, mbele ya yule mtu ambao ulikuwa unamlalamikia, kama tulivyoashiria katika jumla ipo katika dua ul-iftitah, imamu anasema kumwambia Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi unaniita katika mambo mengi mazuri mno, lakini mimi najitenga na wewe na ninakuacha wewe. Unajipendekeza kwangu ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi sijipendekezi kwako, sina habari na wewe. Al-Alama As-Sayyid Tabatabai rahmatullahi alayhi anasema ya kwamba muumini yoyote, mfuasi yoyote wa Ahlul Bait ambaye amedhamiria kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima awe na adabu fulani za kumwiga kiumbe mwingine fulani ambaye ni mtoto mdogo mno. Anasema Asayid, idha jalasta fi samai baina yaday Allah, ukitaka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istamil akhlaq al-atfal, lazima kwanza ujivishe au uwe na zile adabu za watoto wadogo ambaye bado hawajawa na akili. Fatiflu idha talaba shay'an, kwa sababu mtoto mdogo akiomba kitu kwa mtu ambaye anamuona ni mkubwa, walam tuutihi au walam yuutihi, baka hatta tuutihi, atalia, atakulalamikia mpaka utampa kile kitu. Na wote hapa tunaishi na watoto wadogo, unamuona jinsi akitaka kitu kwako, anakukabili kwa adabu za kila sampuli, analia au anakulalamikia kiasi anaona hapa kiwango hichi kilichofikia, huyu mtu ambaye namlalamikia anaweza kunipa hicho kitu. Ndo hivyo hivyo mwanadamu ambaye tumejaa madhambi mengi mno, ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yakini ya sampuli hiyo. Ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu ukisema ya muhsinu qad ataka almusi, ewe mwema amekujia muovu, yale maneno yatoke kwenye moyo wako wa dhati kabisa. Kila utakachokiomba katika kunuti na katika sajida zako zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonea huruma, kwa sababu ameahidi na amebeba dhamana, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitakupeni. Kwa hivyo majukumu yetu sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuamrisha, na yeye ana dhima ya kutulipa kile ambacho tulimuomba. Sayyid Tabatabai anasema yajibu an takuna kal ihsas, lazima uwe na hisia fulani, alladhi yujadu inda tiflu, lazima uwe na hisia au na mihemko ambayo inapatikana kwa mtoto mdogo, alladhi umruhu sana, takriban ana miaka, ana mwaka mmoja hivi. Indama takdhifuhu fi samaa, pindi unapomchukua mtoto mdogo ukamnyanyua au ukamrusha juu, yeye hanuni wala haogopi. Ile ukimrusha anakuwa na tabasamu zuri mno. Kwa sababu gani? Anajua huwezi kumkwepa na akadondoka chini akaumia. Hivyo hivyo ndo unatakikana wewe kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukimwambia Mwenyezi Mungu ya muhsinu kad ataka almusi, yale maneno yako, zile sentensi zako ziwe zinatoka ndani ya moyo kweli. Chochote ambacho utamuomba Mwenyezi Mungu kwenye sijida au kwenye kunuti, kwa hakika Mwenyezi Mungu atakupa hilo jambo, atakupatia hicho kitu ambacho umemuomba kwa dhati mno. Kwa sababu sisi sote tunakosa ile yaqeen, ile mioyo yetu, ile naqaul qalbu, sote hatuna, tunayo lakini ni kidogo mno. Unamuomba Mwenyezi Mungu lakini unakuwa na wasiwasi. Unamkabili Mwenyezi Mungu kwenye dua au kwenye swala lakini unakuwa nusu, unakuwa huku na huku. Lazima tuingie moja kwa moja Wakati tunazungumza na Mwenyezi Mungu katika khalwa, tukiwa pembezoni, tukiwa wenyewe na pia tukiwa tumesimama mbele za watu, lazima uwe na yaqini kwenye swala zote na katika kila dua. Lazima uwe na yaqini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kunitupa, haniondoi, kama imamu alivyosema katika dua ul iftitah, wewe unaniita katika kila jambo zuri, lakini mimi sikuitikii. Tatahababu ilayya fa atabaghadhu ilaik, wewe unajipendekeza, unajisogeza kwangu, lakini mimi sijisogezi kwako, mimi naachana na wewe. Lakini mbali na yote hayo, rahma zako na ihsani zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haujazikata, haujanipa mgongo, hauwezi kuniacha. Siku zote sisi ndo tunalala tunarudi, lakini Mwenyezi Mungu yuko pale pale. Siku zote sisi ndo tunakata tamaa, lakini Mwenyezi Mungu yuko pale pale. Sisi ndo tunakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu ni thabiti na imara, yuko pale. Kiasi ukianza hatua moja, Mwenyezi Mungu yeye ameshakupigia hatua zaidi ya kwako. Ukimkabili Mwenyezi Mungu kwa roho nzuri, yeye anakuja na zaidi ya kile ulichokiomba. Man jaa bil hasanatin falahu ashrun amthaluha, yule atakayefanya wema mmoja, basi Mwenyezi Mungu atampa mema 10 zaidi ya yale. Na yoyote atakayefanya uovu, fala yujza illa bih, Mwenyezi Mungu amlipi isipokuwa kama kile kile. Mwenyezi Mungu ni rahimu katika kila jambo, na ndio maana akaumba pepo na moto. Moto akaupa milango 7 na pepo akaipa milango 8. Mwenyezi Mungu ni raufun rahim, ni mkarimu mno. Ame kila kitu Mwenyezi Mungu mwanadamu atakachokifanya cha wema, basi Mwenyezi Mungu anampa zaidi. Kila dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekufundisha na ametuhusia kufanya hicho kitu, basi ukisoma au ukifanya, Mwenyezi Mungu anakulipa zaidi ya hapo. Al-Allama Tabatabai anasema ukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu lazima uwe na adabu za mtoto. Mtoto akilia, mtoto akilalamika, lazima utampa. Yajibu an takuna kal ihsasi alladhi yujadu inda tiflu alladhi umruhu sana indama takdhifuhu fi samai yadhhak, anatabasamu kwa raha, liannahu ya'rifu annaka sataltaqitu, wewe utamchukua tena utamrusha. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu, ndio hivyo mwanadamu unatakikana uwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa tasdiq, yajibu almu'min an yakuna hakadha. Lazima uwe na tasdiq, uwe na nia, uwe na imani mbele ya Mwenyezi Mungu wakati umemkabili katika kila jambo. Na Imam Jafar Sadiq ana dua yake maarufu mno, na kila mfuasi wa Ahlul Bait inatakikana awe namna hiyo, kwa sababu sisi ma role models mumathiluna wetu wote tunawaiga maimamu na mitume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Jafar anasema kumwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia Allahumma ashghil qalbi bi'azimi sha'nik, ewe Mwenyezi Mungu, siku zote za maisha yangu ushughulishe moyo wangu, ishughulishe roho yangu, nafsi yangu bi'azimi sha'nik, kwa yale mambo yako makubwa makubwa ambayo umeyahusia, kwa yale mambo yako muhimu ambayo umetuambia sisi wanadamu kuyafanya. Wa arsil mahabbatika ilayhi, yale mahaba yako, na tulisikia na tulisoma katika darasa zilizopita Ijumaa nyingi na masomo ambayo alikuwa anaingia yanazungumzwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa mahaba. Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa mahusiano ya yeye na mja wake. Imam Jafar anasema Allahumma ashghil qalbi bi'azimi sha'nik, ewe Mwenyezi Mungu ushughulishe moyo wangu na mambo yako makubwa makubwa tu. Wa arsil mahabbatika ilaihi, na yale mahaba yako ambayo ni mazuri mno yatume yaende, wale wanajeshi wako wa mapenzi watume waje kwenye moyo wangu. Hatta alqaka wa audaji tashkhabu dama, siku nikikutana na wewe damu yangu ya mwili mzima iwe ikichemka au imechanganyikana na yale mapenzi yangu mimi na wewe. Ndugu zangu, ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana, utakuwa ufanani na mwanadamu yoyote yule wa kawaida. Ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo Na katika kila kitu ambacho amekihusia yeye, basi utakuwa ufanani na kiumbe yoyote yule. Ndio maana katika Suratul Qadr maulama wetu wa tafsiri wanatafsiria ile aya ya mwisho, salamun hiya hatta matla'il fajr, salamu au amani ipo mpaka kutoka kwa alfajiri. Sasa ni salamu gani au ni amani gani? Mbona wewe ukiwa umekesha usiku mzima, umeswali tahajjud, umesoma dua ndefu ndefu na Qur'an na sura nyingi mno, lakini jirani yako au nchi nyingine watu wanauawa. Sasa hiyo amani iko wapi Mwenyezi Mungu? So, salamun hiya hatta matla alfajr, salamu amani iko mpaka kutoka kwa alfajiri. Mbona wewe unaswali, jirani yako amekabwa, amenyang'anywa kitu fulani cha thamani na ana huzuni? Maulama wetu wa tafsiri wanatuambia ya kwamba ile salamu, amani, amani yako inaanzia kwenye moyo wako. Laisa minna man lam yahtamu bi umuri almuslimin. Leo umelala ukaamka saa 1, ukaangalia vyombo vya habari, ukawaona watoto wa Palestina wanapata tabu na watu wanaouliwa bila sababu yoyote. Ule huruma ambao unaupata kwenye moyo wako, ile ghadhabu ya kimungu ambayo inakuingia kwenye moyo wako, dhaka huwa salamu, ile ndo amani yako. Ile umeswali tahajjudi usiku mzima, kila unayekutana naye mbele unamuona ya kwamba huyu jamani mtu wa kawaida sana. Kuna moyo unakwambia kwa nini ya kuswali? Kama wewe umeacha uongo, umestaafu kusema uongo, umestaafu kufitinisha watu, umeshaondoka kwenye lile duara, ule ulimwengu wa sampuli ile, lakini kila ukikutana na mtu maongezi yake ni kumsema mtu au kumsengenya mtu. Kuna kitu kinakwambia huyu mtu amekosa nini mpaka anakuwa katika position hii, bado unamshangaa. Ile ndo salamu, ile ndo amani. Kwa sababu kama ingekuwa salamun hiya hatta matla alfajr, basi ulimwengu mzima ungekuwa na amani. La, anta, wewe ndo mwanzo na wewe ndo chanzo cha amani ya kila mtu. Kwenye kitabu maarufu kimetafsiriwa katika lugha nyingi mno cha Said Al-Musawi Al-Lari, kuna bwana mmoja anahadithia kisa kirefu mno, tutakifupisha. Anasema ya kwamba, na hichi kinawafaa wale watu ambao kila akikutana na ndugu yake, si ndugu yake tu, mfuasi mwenzake wa Ahlul Bait, anampa mgongo au amtolei salamu, anamuona ni mtu wa kawaida mno. Mnaswali sofa moja, lakini kila ukikutana naye unamkwepa, hata kwenye mzunguko wa kupeana mikono, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye uenda naye fikra zenu haziko sambamba, unaacha kuwapa watu 20 kwa sababu ya mtu mmoja. Said Musa Wilari anasema bwana mmoja anahadithia, alikuwa anafanya kazi kwenye mgahawa kama hii ambayo tunaifahamu, lakini huyo bwana anahadithia, anasema ya kwamba bosi wetu au yule anayepokea hela pesa alikuwa ni mtu ambaye hajawahi kucheka na wafanyakazi wake muda mrefu mno toka amefungua hiyo restaurant. Yeye ni ukutane naye umpe pesa yake baada ya mteja kupewa, anapokea, unampa risiti, lakini ni mtu mchapwa na uso wake ni hauna furaha, ni mtu wa kukasirika muda wote. Yule mfanyakazi mmoja akasema, nikadhamiria siku moja kila nitakayekutana naye baada ya kuamka na kutoka nyumbani kwangu nitamuathiri kwa furaha yangu. Tusikilize kwa makini na tujifunze jambo. Athari ya mtu au furaha ya watu inaanzia kwa mtu mmoja. Ni mtu ndo anaumba au anatengeneza mtu fulani awe namna gani. Hata wewe ukijaribu leo mathalan, na si jambo zuri, ukaamka asubuhi kwa kukasirika, yoyote utakayokutana naye nyumbani kwako, awe paka awe kuku, na mpiga kiki, kuwa na ghadhab, alafu ishi yale maisha mpaka maghrib, utaona athari itakayokupata. Watu wote watakuwa wanakupa mgongo na wanakuwa wanakughadhibikia mno. Sasa yule bwana akasema, nikadhamiria siku moja nikiamka yoyote nitakayekutana naye nitamtabasamia na kumkumbatia kwa bashasha hata kama simfahamu. Siku hiyo akaamka, alivyoamka akamkuta mtoto wake amenuna na mke wake wameghadhibika mno. Akawakumbatia na kuwabusu kwa vizuri. Mara anasema nikawaona wameanza kupata mchepuko na ni kuchipua, furaha zao zikaanza kuonekana kwenye uso. Wakanisindikiza na kuniondosha kwa tabasamu nzuri nyumbani. Anasema baada ya kupanda treni nikakuta kwenye lile sehemu niliyoipanda mimi watu wote wamenuna na kila mtu yuko bize na kitabu chake. Basi anasema nikawatolea salamu wote.
Kwa bashasha, na anasema nikamkabili yoyote ambaye alikuwa hataki kunipa mkono. Anasema nikaona behewa zima la treni limefurahi kwa salamu yangu, wameathirika kwa ile furaha yangu. Anasema baada ya kushuka hapo nikabakiza hatua moja ya mwisho kwa bosi wangu na wafanyakazi. Anasema nilipofika mlangoni katika restaurant yetu nikatoa salamu ya hali ya juu nikiwa ninatabasamu, uso wangu ukiwa umekunjuka. Kwa hivyo ukitaka kughadhibikiwa na watu, sio kwamba mtu amekughadhibikia wewe, la, ni wewe mwenyewe umeumba hicho kitu, ni wewe mwenyewe umemwepuka, kama alivyotuambia Imam Zainul Abidin katika dua ul-iftitah, tatahabbabu ilayya fa atabaghadhu ilaik, wewe unajipendekeza kwangu, lakini mimi nafanya nini? Nakuchukiza, nakupa mgongo, sikupi uso mzuri, sizungumzi na wewe vizuri. Kwa hivyo wafuasi wa Ahlul Bait alaihim afdalu salatu wassalam, inatakikana tuishi katika mafunzo kama alivyosema Imam Jafar Sadiq, Allahumma ashghil qalbi bi'azimi sha'nik, tujishughulishe na mambo mazuri. Kila kiumbe na kila binadamu ambaye tunaishi naye utamuona anakupa uso mzuri, utamuona anashughulika na wewe kwa jambo zuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alimkosa mmoja wa maswahaba zake, hajamuona muda mrefu, takriban zimepita siku tatu, na Mtume ametuhusia, anasema ya kwamba kati yenu nyinyi wafuasi wa Ahlul Bait au nyinyi watu ambaye nimetumiliza kwenu, yeyote atakayemuona mwenzake mu'min hakumuona ametokezea zaidi ya siku tatu, basi amtafute na amjulie hali. Na Mtume ametukataza na amepinga vikali mno watu kunyamaziana au kununiana zaidi ya siku tatu. Mtume amekataa na alikuwa hapendi namna hiyo. Siku moja alimkosa mmoja wa maswahaba zake Al-Ansar wa pale Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumuona baada ya salatu dhuhur, akamwambia ma ghaibatuka anna, mbona umepotea muda mrefu mno, mbona umeondoka kipindi kirefu mno kiasi kwamba hatukukuona. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, alfaqru wa tulu suqum, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika kitu kilichonipoteza baina yangu na nyinyi ni ufakiri na maradhi ya muda mrefu. Kuna maradhi yameambatana na mimi, yamenishikilia muda mrefu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ala uallimuka kalaman, je, nisikufundishe maneno ambayo ni mazuri mno? In qultahu dhahaba anka alfaqru wassuqum, nikikufundisha hayo maneno utaondokewa na maradhi na ufakiri. Yule bwana akasema, bala ya Rasulullah, ndivyo hivyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad akamwambia, idha asbahta wa amsait, ukiwa umeamka asubuhi na ukashinda mchana salama, faqul, sema namna hii, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Maneno mafupi mno, lakini yana maana kubwa na yamebeba uzito mno. Yamebeba kiwango cha dhati ambacho Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mtume hivyo hivyo akatufundisha na sisi kitu ambacho tunatakikana kuwa nacho katika dua na maombezi au maombi yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu ni yaqeen. Ukiamka asubuhi na ukishinda mchana salama, faqul la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Yule bwana kwa sababu alikuwa na matatizo na alikuwa na maradhi, anasema ma qultuhu illa thalathatu ayyam, sikusema isipokuwa siku tatu hivi zilipita. Fadhahaba anni alfaqru wasuqum, hazikupita siku tatu au zaidi ya siku tatu isipokuwa niliondokewa na ufakiri na niliondokewa na yale maradhi ambayo yaliishi na mimi muda mrefu mno. Kwa hivyo wafuasi wa Ahlul Baiti tunatakikana tuwe na yaqeen.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatuwezi kuwa na yaqeen kama tutakuwa na baadhi ya vitu ambavyo si vizuri, tunakuwa na takataka nyingi katika nyoyo zetu. La, inatakikana tuwe na mioyo misafi na mioyo mikunjufu. Tukikutana baina yetu na baina ya watu wengine, inatakikana tuwe na mioyo mikunjufu na mioyo ya mahaba.